Tunataka kutengeneza muonekano mzuri sana wa kanisa letu. Pamoja na kwamba tunataka kuongeza kipato, lakini tunatengeneza muonekano mzuri wa kanisa letu. Kwa kuanzia upande huu ambao una kanisa hatuugusi kabisa, hatutafanya chochote kitakachoendelezwa katika upande huu ambao una kanisa. Eneo ambalo tunalikusudia ni eneo la sasa hivi la upande wa kuanzia kibanda cha mlinzi kuelekea upande wa benki ya Exim na mambo ya ndani, na kurudi nyuma kwenye jengo ambalo linaitwa la Mama Rupia mpaka ukumbi wa mtaa. Hii ndio ramani yake kama mnavyoiona. Sasa tunachokifanya, tunataka kubadilisha muonekano ule uliokuwa wa pinki kuwa muonekano huu wa kijani, kwa maana ya kwamba upande huu wa kulia wa huo muonekano, umbo hilo la mstatili, ndio itakuwa sasa sehemu ya uzio. Badala ya uzio ule mdogo tunaouona, tutakuwa na eneo hilo ambalo litakuwa katika floor ya chini, ground floor, na vyumba 6 vya kutosha kuweka mikahawa au maduka. Alafu tutakuwa na floor ya kwanza itakuwa na yenyewe na vyumba 6, na hizo zote zitakuwa na amenities kwa maana ya maeneo ya maliwato na ngazi za kupanda. Halafu tutakuwa na floor ya juu ambayo itakuwa na ukumbi wa kuweza kubeba kwa mara moja watu 200. Kwa hiyo sasa tunaona ukumbi huo hapo, na umbo la kushoto ni eneo ambalo linakuja kuanzia lile jengo ambalo tunalita kwa Mama Rupia huwa anapanga pale mpaka eneo la ukumbi wa mtaa. Eneo hilo tunakusudia liwe na kanisa la watoto kwenye ground floor, alafu liwe na vyumba vya kulala lodge kwa ajili ya wageni, maaskofu na watu wengine wanaokuja mahali hapa, pamoja na mkahawa. Kwa hiyo tutakuwa na floor ya kwanza na floor ya pili kwenye eneo hilo. Mwisho wake muonekano wetu kwa mbele sasa utaonekana kama hivyo pale. Kwa sababu tu ya kutafuta jina tumeita St. Albans Plaza. Kwa hiyo badala ya uzio tunaouona sasa, tutakuwa na muonekano huo. Uzio wetu kwa upande wa kulia kama unaelekea mambo ya ndani utaonekana kwa jinsi hiyo, na ukiuangalia kwa upande kidogo utaonekana kwa jinsi hiyo, au ukiangalia kwa upande kama unatokea huku barabara ya Azikiwe utaonekana kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo nataka kusahihisha dhana kwamba tunataka kuweka clutters. Hatutengenezi squatter, hatutengenezi vibanda banda. Tunatengeneza jengo ambalo litaweka uzio wenye maana, utakaovutia, utakaofanya muonekano wa eneo letu kuwa mzuri na utakaotupatia kipato. Kwa hiyo tunapoomba mtuchangie, changa kwa moyo ukijua tunachokifanya ni kwa ajili ya kuboresha pia mazingira ya kanisa letu. Mungu awabariki kadri mnavyoendelea kushiriki katika maendeleo haya.